Halo, habari mpendwa. Siku ya leo tutaenda kujifunza functions nne kwenye Microsoft Excel. Tutajifunza function ambayo inaitwa lower, na baada hapo tutajifunza function nyingine ambayo inaitwa upper, alafu tutajifunza function ambayo inaitwa proper, na tutamalizia na function ambayo inaitwa countif. Basi moja kwa moja twende kuangalia namna ya kufanya hizi functions. Okay, nina Excel file langu na ukiangalia hapo chini na sheets mbili. Kwa hiyo sheet ya kwanza tutaangalia namna lower, upper pamoja na proper functions, namna gani ambavyo tunaweza kuzitumia, na baada hapo tutaenda kwenye countif function. Labda unapokuwa na, tuanze na upper. Unapokuwa na majina, mfano wetu ni majina hapa yameandikwa kwa herufi ndogo, lakini ukiangalia kila jina herufi ya kwanza inakuwa na herufi kubwa. Ni namna gani tunaweza tukaandika katika herufi kubwa majina? Kama ambavyo tumekuwa tukifanya wakati wote, unapoandika function au formula kwenye Excel lazima uanze na equals to, alafu baada ya hapo sasa unakuja unaandika function yako. Na hapa function tutakayoiandika ni upper, kama ambavyo nimeandika hapo juu upper. Kwa hiyo tutaandika upper kwa sababu tunataka majina yetu tuyapeleke yawe katika herufi kubwa. Kwa hiyo tunaandika upper, then open parenthesis, alafu tunaandika A2. A2 kwa sababu jina la Jackson Msengi lipo kwenye A2, cell A2, A2. Baada ya hapo nafunga mabano. Nikipress enter utakuta jina hilo lipo katika herufi kubwa. Ili iweze kuapply kwa majina yaliyobaki, na kuja na kliki hapa, alafu nikisha kliki hapo nakuja kwenye kona kulia kabisa hapa, unaona plus sign imetokea, kwa hiyo na double click. Nikisha double click basi na majina mengine yatakuwa hapo kwenye capital letters. Kwa hiyo ndo namna ya kuandika text kwenye capital letters kwa kutumia upper function. Okay, sasa tuje majina haya ambayo yameandikwa kwenye herufi kubwa tuje kuyapeleka katika herufi ndogo. Formula ambayo tunatumia, not formula, function ambayo tunatumia inaitwa lower. Kwa hiyo tunaanza na equals to, then tunaandika lower, alafu tunafungua mabano. Jina letu lipo kwenye cell D2, then tunaandika D2, tunafunga mabano. Baada hapo tuna press enter, au unaweza ku click hii tick hapo, na yenyewe pia ni sawa sana ku press enter kwenye keyboard yako. Unaona kwa Jackson Msengi limekuwa kwa herufi ndogo. Ili kuweza kuapply kwa majina yaliyobaki na click hapa, then nakuja kwenye corner plus sign ikitokea na double click. Kwa hiyo ndo namna ya kuandika katika herufi ndogo. Lakini ni namna gani ambayo tunaweza tukaandika? Kwa mfano jina linatakiwa herufi ya kwanza iwe kubwa. Kwa hiyo tunatumia function ambayo inaitwa proper. Kazi ya proper ni kuweka herufi ya kwanza kuwa kubwa. Kwa hiyo kwa mfano hapa tuna Jackson ina herufi ndogo, kwa hiyo J itakuwa ni kubwa, na Msengi ina herufi ndogo, kwa hiyo M itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunakuja hapa tuna click kwenye hiyo cell na tunaanza na equals to, then tunatumia function ya proper, then nafungua mabano naweka G2 kwa sababu Jackson Msengi lipo G2, kwa naweka G2, then nafunga mabano na press enter. Utaona kwamba hayo majina yamekuwa na herufi kubwa, herufi za kwanza zimekuwa ni herufi kubwa. Then nakuja ili iweze kuapply kwenye cells zingine ambazo zipo katika column G na double click. Okay. Kwa hiyo ndo namna ya kuandika ya kutumia lower, upper pamoja na proper functions. Sasa tuje function nyingine ambayo inaitwa countif. Countif.
Countif huwa inatumika kuweza kuhesabu values zako au inaweza kawa ni text katika range au array ambayo unayo. Ukiangalia hapa kwenye orodha yangu nina jina na gender na pia nina score ya maths katika percentage. Sasa nataka kuandika summary, na summary ambayo nahitaji hapa ni summary ya gender pamoja na idadi ya wanafunzi ambao wamescore 100%. Idadi ya wanafunzi ambao wamescore 100%. Okay, nafanyaje? Tuanze ya kwanza ya kuweza kuandika summary ya gender. Naandika hapa. Sasa ukiangalia lazima ujiulize hiyo gender ipo kwenye column gani? Ipo kwenye column B, na gender inaanzia B2 up to B14. Hii range yangu ya gender ipo kati ya B2 na B14. Kwa hiyo natakiwa nihesabu. Kwa hiyo kuweza kuhesabu male wako wangapi, naanza na equals to Countif, then nafungua mabano Countif na count number of male, lakini range yangu ni ipi? Countif from B2 to B14 na count nini? Na count male. Sasa nikipress enter jibu halitakuja, itanipa zero, definitely itanipa zero. So kwamba hakuna male, ni kwamba nimekosea syntax kwenye function yangu. Kwa hiyo hapa kwenye male, kwa sababu ni text, huwa tunawekea fungua usemi, nafikiri naita fungua usemi pamoja na funga usemi. Sasa hapo nikipress enter itanipa jibu. Kwa hiyo inaniambia kwamba male wako 9. Kwa hata ukihesabu hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo male wako 9. Kwa hiyo kama ambavyo tumefanya kwa upande wa male na female inakuwa ni hivyo hivyo. Tunaanza na equals to Countif, then tunafungua mabano, tuna count a number of female, lakini range yake ni ipi? Tuna count from B2 to B14. But what do we count? We count the number of female. Kwa hiyo female kama nilivyosema kwamba tunawekea kwenye hiyo nani fungua usemi, alafu ndo tunaandika female, alafu tunaweka funga usemi, then tunafunga mabano, tuna press enter, tunapata 4. Kwa hiyo hapa number of female ni 4. Ukiangalia toka kwa hesabu kawaida inakuwa ni 1, 2, 3, 4. Okay, tuje nyingine kwamba how many students scored 100%. Sasa hapa tunaangalia nini? Hapa manake tuna refer kwenye column C kwa sababu ndio ambayo anazungumzia score. Kwa hiyo na yenyewe tunatumia Countif kwa sababu tunahesabu, maanake tunatumia Countif equals to Countif, then tunafungua mabano, tuna count from C2 to C14. Ehe, tunaweka 100. Sasa ninapoweka namba sihitaji kuweka zile fungua usemi na funga usemi, sihitaji kuweka na itakubali. Nikipress enter inanipa students ambao wamepata 100% wako wanne. Unaona imenipa. Kwa hiyo hata kama ningekuja hapa nikaweka funga usemi na funga usemi bado ingenipa ile ile, lakini sasa hahitaji kuweka kwa sababu nadili na namba, lakini ningekuwa na dili na text kama hapa ambavyo nimefanya, lazima niweke funga usemi na funga usemi. Basi nafikiri tufike mwisho kwa siku ya leo, na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza namna ya Ya kuapply functions za lower, upper, proper pamoja na countif. Mungu abariki sana. See you next time.